Nikaha huwa ni haramu wakati gani? Hukumu ya mwisho ya nikaha. Nikaha huwa ni haramu pindi unapojua huwezi kumtekelezea mahitaji yake, huwezi kabisa. Yule alikuwa ogopa baadhi ya mahitaji yasiwezi, wewe huwezi kabisa. Ikiwa ni mahitaji ya kimwili, yani wajijua wewe ni mgonjwa, hauko sawa, kwa nini uenda kuoa? Madamu wajua hutoweza kumtekelezea mahitaji yake ya kimwili, basi inakuwa ni haramu wakati huo kuoa. Na ikitokea ukaoa baadaye likagunduka hilo, basi moja kwa moja kadhi ana sulta ya kufanya faskhi, kuivunja ile ndoa, navunja ile ndoa moja kwa moja. Na hapa tunaona kuwa kuna muhimu mtu anapokuwa na maradhi fulani ama anapokuwa na kasoro fulani katika mwili wake ama katika hali yake ya kinafsi, amueleze mwenzake ama aieleze ile familia ya wenzake. Sawa ni mume ni mke. Mimi kama mume nina maradhi fulani, nataka kwenda kuposa, waeleze familia pale unapokwenda kuposa, mimi nina maradhi fulani, ili wenyewe wakikubali, atakuwa wamekubali ni wenyewe, lakini hujawajulisha, wana haki ya kuvunja ndoa baada ya hapo. Na sio kuwa ni kila maradhi yaelezwa, ni maradhi ambayo kwamba ni makubwa. Ikiwa ni vitu kidogo vidogo vya kawaida, pengine mtu anapumu, haendi mpaka kwa pampu akizidiwa, ni vitu vya kawaida, maradhi ya kawaida, si lazima ueleze. Lakini pia ni bora, ni vizuri kueleza, madamu mwingiliano na mtakuwa ni kitu kimoja, ueleze kile ambacho unacho, hata kama ni maradhi madogo. Lakini ikiwa hutoeleza, ujue itafikia nini katika kuvunjwa. Mwanamke kwa mathalan, kuna baadhi ya wanawake pia hawako sawa, pengine kimaumbile, pengine mtu ana mfupa katika sehemu zake za siri. Mwanamume atakidhi vipi haja zake za kimwili? Hawezi. Kwa hivyo kumtekelezea haja zake za mume wake, yani za kimwili, pia itakuwa haifai nini? Haifai kumfichia, na akija kugundua inavunjwa ndoa kama ile. Kwa hivyo inakuwa ni haramu mtu unapokuwa unajua huwezi kumtekelezea mkeo ama mumeo haja za kimwili, vile vile haja za kimaisha za kawaida. Kuna wale wanaume wanakuwa ni mabakhili kupita kiasi, mpaka nafsi zao pia mabakhili mpaka kwa nafsi zao, yani hata chakula pia akionea shida. Fika ile hadi baadhi husema, yani hata Colgate huimiza akipiga mswaki, hataki kuitema, unatapata hasara. Wapo hali kama hii. Sasa ukijua una hali kama hii ni haramu. Uondoka mchukua mtoto wa watu uje umweke na njaa, dhiki. Yule mmoja alikuwa asikia dhiki ya kila na mwenzake, amwambia wewe bana una hatari sana ukila. Kunani? Amwambia wewe mashallah, tonge liko mkononi, lengine liko mdomoni watafuna. Na jicho lako liko katika tonge lililoko kwenye sahani, yani ushajua ukilitia hili mdomoni utashika wapi. Ambaye alafu mashallah mhodari sana wa kutafuna na mwepesi wa kumeza, yani muhisabie kila jambo. Ambaye sasa ndugu yangu ataka nifanyeje? Ni swali rakaa mbili kila baina ya tonge na tonge, nitie tonge moja ni swali rakaa mbili ndo nije nitie tonge la pili. Tutakikani kwa hivi. Kwa hivyo ukijua familia yako, mkeo, wanao, hutoweka kwa vizuri, hutoweza kuwatekelezea mahitaji yao ya nafaka na nini ya kuwalisha, inakuwa ni haramu vile vile. Sio makruh, inakuwa ni haramu, kwa sababu utakwenda kuweka na dhiki na shida. Utawanyima chakula, wengine hawapewi kabisa. Kuna kisa kimoja anasema, kuna bwana mmoja bakhili sana, nyumbani kwake hakuna stima kwanza, taa hakuna, hataki bili za taa, chakula si rahisi kupatikana, pengine wale mara moja kwa siku, na mikate mikavu kidogo hata hishibishi, maji pia tabu, vinywaji havipatikani. Sema siku hiyo mtaani kukafa bwana, wakaenda kuzika. Sasa yule bwana alikuwa na yule bakhili anatoka na mtoto wake mdogo waenda kuzika. Walipofika kule kwenye matanga, mke wa marehemu akawa maskini analia na anahuzunika, anasema mume wangu maskini ufariki, mume wangu wachukuliwa hivi, wapelekwa katika nyumba yenye kiza, wapelekwa sehemu hakuna chakula wala maji. Yule mtoto amwambia babake, huyo aonesha yupelekwa kwetu. Huyu baba amwambia huyu aonesha pelekwa kwetu huyu. Mtoto mdogo maskini.
Nasikia zile sifa zile kwa nyumbani. Amwambia, la, mwanangu apelekwe kwetu huyu. Basi yule mtoto akisikia tena yule mwanamke anarejelea yale maneno, hivi mume wangu apelekwa katika nyumba ya giza, maskini hakuna chakula wala maji huko. Mtoto mgeukia babake amwambia, wallahi huyu apelekwa kwetu huyu. Ndo hali ya baadhi ya mababa na wake zao na watoto wao. Mwingine alikuwa akiwafungia siagi juu hivi, akiwapa mikate mikavu, akiwaambia toeleni kwa kuiangalia ile mikate, kuleni mikate huku mwatoelea kwa kuiangalia tu ile siagi, hakuna cha kupaka. Siku hiyo akapata safari, maskini akasahau ile kile chumba ambacho ndio ubandiko ile siagi, akakifunga. Mikate amewekea wale watoto. Sasa akirudi anambia, mwanangu maskini, wanangu maskini, poleni wallahi ninasahau kukifungua mimi kile chumba kabla ya kuondoka. Yaani sikia dhiki, watu wankosa kuiona tu ile siagi. Basi wale watoto akamwambia baba, la wallahi tunkula kawaida, kama kawaida tunkula. Ambia mkula kawaida vipi? Asema tulikuwa tukisimama mmoja mmoja katika tundu ya mlango pale, huku twala tukata, huku ndio chungulia ile siagi. Ambia makweli nyinyi wana haramu. Hamwezi kukaa siku moja bila kitoleo. Hamwezi kukaa siku moja bila nini? Bila ya siagi. Naam, hii ndio baadhi ya nini ahwali za majumba. Ukijua hali yako ni kama hiyo, basi usifikie huko. Inakuwa ni haramu kwako wewe kuoa. Kuna bwana